NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Darsa letu la leo, babul istiqama, mlango wa msimamo. Allah, alikuja sahaba mmoja kwa mtume wetu Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, nielekeze jambo limoja, ni moja tu, nikilitekeleza nitapata pepo. Limoja tu, nifanye nini ili nipate pepo? Sitaki mingi. Mtume wetu Muhammad alikuwa ni mzazi, mtume wetu Muhammad alikuwa ni mwalimu, alafu alikuwa anawajua wanafunzi wake kama jinsi mzazi anawajua watoto wake. Wakija kumuuliza maswali, akija mmoja akamlenga mtume, nielekeze nini? Mtume anamjibu sawa na jinsi anavyomjua. Yuko mmoja alikuja, ambaye sio makusudi yangu mimi kumzungumzia kwenye mlango huyu, alikuwa anajulikana sana kama ni ngumi mkononi, yaani ni mtu wa hasira hasira sana, ukimkosea kidogo ameshatembeza mkono. Akaja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, niusie na unielekeze jambo ni moja tu nilifanye, nikilifanya nitapata pepo. Ni moja tu, sitaki mawili. Mtume akamjibu akamwambia, la taghdab, usiwe mwenye kuchukia. Je, inawezekana binadamu akaishi bila kuchukia? Haiwezekani. Hata mtume kuna nyakati alikuwa anachukia, lakini anakusudia mtume usiwe mwenye kuchukia hasira ambazo zinakupelekea unafanya maajabu. Jamaa kalaka kimya, ya Rasulullah, wallahi nimesikia, lakini niongeze la pili. Mtume akamrudilia lile lile tena, akamwambia la taghdab, usichukie, si mwenye kuchukia. Akakaa kimya, akamwambia ya Rasulullah, hilo nimeshasikia, niambie lingine. Mtume akamwambia la taghdab, usi mwenye kuchukia. Yaani kwa lugha nyingine, ukiweza hilo pepo umeipata. Sasa mtume anawajua. Ama huyu tunayemkusudia alikuja kwa mtume naye hivyo hivyo, ya Rasulullah, niambie jambo moja nikitekeleza napata pepo. Akamwambia sema hivi, amantu billahi thumma istaqim. Katika maisha yako huwa unatamka hivyo, nimemwamini Mwenyezi Mungu, kisha uwe na msimamo. Wako wengi kati yetu Waislamu waumini, lakini hawana msimamo. Wakati mwingine kumkabili mtu kumwambia ukweli hivi hawezi. Wakati mwingine akiitwa kwenda kutoa ushahidi wa ukweli anaogopa. Msimamo. Allah tujalie tu miongoni mwa wale wenye msimamo. Semeni amin. Ndio hilo. Kwa hiyo kwenye hili swala la msimamo, faida ya 29 kwenye kitabu chetu Fawaida la Riyadhu Salihin, muallifu alkitab anasema hal yanju ahadun minna biamali? Ni swali ambalo kila mmoja anatakiwa ajiulize, alafu tuyapate majibu kutoka kwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anauliza, anasema hal yanju minna ahadun biamali? Kaka, vile inawezekana mmoja wetu au mmoja kati yetu matendo yake mema aliyoyatenda yatakuwa ni sababu ya yeye kumwokoa na adhabu ya Allah. Inawezekana matendo ya mmoja wetu ikawa ni sababu ya kumwokoa. Acha tupate majibu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sahaba mtume wetu Muhammad, Abu Hurairah ni maarufu sana huyu bwana, kwa jina lake anaitwa ni Abdurrahman ibn Sakhr, katika kabila la Ad-Dausi. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallam alisema qaribu wasaddidu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amali. Qalu wala anta ya Rasul Allah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl.
Akhrajahu Muslim. Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema alisema Mtume wetu Muhammad sallama, Mtume anatuhusia Waislamu, anasema qaribu, jamani, mnapojituma kufanya kitu jitumeni kukitekeleza bila uvivu, bila uzembe. Unapofanya jambo lako liwe la ibada au liwe ni jambo lako ambalo linahusu maisha yako, jitahidi ulifanye oserie. Na hapa ndio tunaachana na wenzetu ambao sio Waislamu au tunaita wazungu. Mzungu anapofanya kitu chake, iwe kazi iwe nini, hawana vitu vya michezo michezo. Muda wa kazi ni kadhaa, anaheshimisha muda. Karibu Waislamu, mnapofanya mambo yenu mjitahidi myafanye vizuri, bila uzembe, bila kuzubaa. Na kama utajitahidi hivyo alafu ikatokea ukashindwa, inawezekana unania ufike kazini kwa wakati, lakini huna kipandwa, uzito wa kujipakiza, sawa, inaweza kutokea hiyo. Mtume akasema wasadidu, basi ndio usiachilii sasa, basi jaribu hata ukurubie kwenye ule uhalisia. Kama ulijitahidi kwamba upatie 100 kwa 100 lakini imeshindikana, basi usipati sifuri, jitahidi basi hata ukurubie. Kisha akasema Mtume wetu Muhammad, pamoja na kuwa ametuhimiza hivyo kwamba tunapofanya mambo yetu tuyafanye vizuri, na kama itatokea sababu tukashindwa, basi tusishindwe moja kwa moja, tujitahidi. Akatuambia waalamu, lakini zingatieni na mtambue ya kwamba annahu, kamwe haitowezekana, la yanjua ahadu minkum biamali, hakuna hata mmoja kati yetu au kati yenu matendo yake itakuwa ni sababu ya kumuokoa na adhabu ya Allah. Hakuna. Maswahaba wakashtuka, tunasali, tunatoa vyetu, wengine tunapigana jihadi, wengine wameshakufa, wengine tuko vilema, alafu kumbe matendo hayatatuingiza peponi, hayatatusaidia kitu. Qalu, kundi katika maswahaba wakamuulizia swali moja, wala anta ya Rasulullah, hata na wewe? Maana hakuna mtu alikuwa mutaabad mwenye kufanya ibada kama mtume wetu Muhammad. Alikuwa anasali usiku mzima mpaka aya ikateremka katika Suratul Muzammil. Mungu anamkataza kusali usiku mzima. Alikuwa anasali usiku mzima mpaka miguu inavimba, inamwaga damu, hasikii. Kwa sababu mtume ni tofauti na sisi. Allah alimjalia starehe yake, yaani starehe kwa maana ya neno starehe, alikuwa anaisikia akiwa msala. Sijui wenzangu kama ndio gisi mko na nyinyi. Mtume akiwa msala ndio anasikia raha kiasi ambacho imepokelewa hata kwenye ikamati swala, alikuwa akiingia anatoka chumbani kwake anaingia msikitini, akimwambia Bilali akimsala, mtume alikuwa anamwambia arihna ya Bilal. Alikuwa anamwambia kimsala, anamwambia arihna, tupe starehe, yani kimsala tupate starehe Bilal. Sasa hiyo ilikuwa inampelekea mtume hasikii, damu zinapasuka, mpaka mama yetu Aisha anamuonea huruma. Wakati mwingine akimaliza sala mtume, Aisha anamtizama, ndio mtume anajishi ndo hali damu zinatirika. Aisha anamwambia tafal hadha wakad ghufirta ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, unajichokesha hivyo usiku ulali, unajiadhibia nini wakati Mungu ameshakusamee yale uliyafanyaga katika makosa yako kabla hujawa mtume, na yenye labda utatereza kama binadamu. Mungu kishakusamee, kwa nini unajiadhibia hivyo? Anamjibia Aisha, anamwambia ya Aisha, afala akuna abdan shakura, kama Allah ameshanisamehe hayo na ndio ukweli, hautaki niwe mja mzuri mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo? Acha nifanye ibada kwa kumshukuru Mola wangu. Kwa hiyo maswahaba akamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata na wewe matendo yako hayatakuwa sababu ya wewe kuokoka na adhabu. Akajibu akasema, wala ana wa huwa rasul, sema hata mimi matendo yangu hayatoniokoa na adhabu, illa isipokuwa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake akiamua kunirahisishia na kunisamehe na kunihurumia kutokana na rehema zake na fadhila zake zilizokuwa nyingi. Na huyo ndio ukweli, tutaipata pepo ya Allah na tunataraji tutapata pepo ya Allah kwa huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa matendo yetu. Awalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, fa in saluhat saluhat sa'iru a'malihi wa in fasadat fasadat sa'iru a'malihi. La mwanzo la kwanza atahesabiwa mja siku ya Kiyama ni sala. Sala ikikutwa iko sawa na mengine yatakuwa sawa, na sala ikikutwa ni mbovu, kwa naisali bila utulivu, kwa naisali wakati mwingine muda wake umetoka, kwa naisali wakati mwingine kwa kulinda kazi yako, maslahi na matendo yengine utakayokuhesabia utakuwa umefeli. Na hii sala yetu tunayosali sote, kila mtu ni shahidi kwenye nafsi yake. Hakuna hata mmoja anaanza hapa mpaka hapa, isipokuwa anatoka ndani ya sala mara nyingi kunakokifika. Wakati amri ya Mungu amesema, wakumu lillahi qanitin, mnaposali simameni mbele ya Mola wenu mkiwa wanyenyekevu. Lakini jitazame unavyosali wewe, una unyenyekevu kweli? Na ndio maana tunapomaliza sisi wote tukishatoa salamu, iwe ya suna iwe ya faradhi, baada tu ya kutoa salamu mbili, linalokuja mdomoni mwako unasemaga aje? Astaghfirullah. Nini maana yake? Mungu nisamehe. Kwa nini uombe msamaha na umemaliza kumwabudu? Kwa sababu haukumwabudu ipasavyo jinsi inatakiwa ndani ya sala. Akili yako ilisafiri safiri, uliwazawaza, labda ulisahau sahau. Maana kuna wengine ndio hivyo tena. Yuko jamaa yangu alishawahi kuniambia kwamba Sheikh, mimi kuna wakati tena natokea najikutana tu kwenye tahiyatu. Yaani nimeinuka kwenye tahiyatu, niko nasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Hapo subhanallah, hapo ni tahiyatu lillahi. Naambia sio tu wewe, hata mimi shanitokea. Na wewe Sheikh, na mimi shanitokea. Natokea. Wakati mwingine unajikutana umeteremka chini kule, subhana rabbiyal azim. Hapa ni subhana rabbiyal ala. Anakuja. Na hasa unapokuwa mfukoni hapako vizuri ndo kabisa. Au unapokuwa umevurugwa nyumbani, ukweli wa kuvurugwa. Yuko mmoja na muhifadhi alitusalisha sala ya alasiri, kaanza kusoma alhamdu wazi. Maamuma huko nyuma, subhanallah subhanallah, yuko anashidilia tu. Mwenye anaingia amechelewa, shehe ya kimya kimya, ndio ndio uchungu. Kwa hiyo anatokea. Kwa hiyo Mtume akasema hata mimi matendo yangu hayataniingiza peponi isipokuwa illa ayataghammadani Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, kama atanihurumia, kama atanistiri, kama atanirahisishia kutokana na rehema zake zilizokuwa pana na fadhila zake. Allah, rehema zako tunazihitaji Mola wetu, tuhurumie, utuweke miongoni mwa wale ambao unawahurumia Rabbal Alamin, na utupe fadhila zako nyingi ya Rabbi, usitunyime kwa sababu ya yale tunayokukosea kama waja wako. Kwa hiyo hii hadithi, qala Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, Sheikh Nasiruddin Al-Albani hii hadithi akasema, wa'lamu anna hadha alhadith, tambua vyema ya kwamba hii hadithi kad yushkilu ala ba'dhi an-nas, inaweza ikawachanganya baadhi ya watu, baadhi ya Waislamu, na hasa wakisikia lugha kwamba hakuna hata mmoja ataingia peponi kwa matendo yake. Sasa tunasalia nini? Sasa tunachokea nini? Hapa tuko tunafanya nini? Situviache tu. Kwa hiyo inaweza ikawachanganya baadhi ya watu. Akaenda mbele akasema wayatahawam, na kuna wengine kidogo fahamu yao inaweza ikawachanganya, annahu mukhalifun liqaulihi ta'ala, inaweza ikawachanganya fahamu yao kwamba mbona haya maneno yanapingana na maneno yake Mungu ndani ya Qur'an, kwenye aya tu nyingi ikiwemo na aya ya 72 katika sura Zukhruf. Mwenyezi Mungu anasema watilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, na hizo ni pepo. Allah tujalie hizo ndio mafikio yetu sote, Allahumma amin. Mungu anatumia anasema urithumuha, pepo ambazo mmezirithi, mmezipata, mmezirithi, bima kuntum ta'malun, kutokana na yale mliokuwa mnayatenda katika matendo mema. Mmezipata kutokana na yale mlikuwa mnatenda katika matendo mema. Huku hadithi imetuonyesha kwamba matendo hayatafanya nini? Hayatatuingiza peponi. Kwa hiyo kuna mtu anasema mbona maneno ya Mtume yanapingana na aya? Si kweli, na haitokuaga mpaka kiama kifiki. Haitotokeaga kwamba hadithi ipingane na aya, haitokuaga. Ukisoma kuna vinapingana, basi jua kwamba wewe ndio fahamu yako haiko sawa. Msogelee mwanachuoni aweze kukusaidia. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kusema hivi, mbona anapingana haya? Na mfano wa aya kama ziko nyingi, anasema wanahya min al-ayat wal ahadith adalat ala dukhuli aljanna bil amal. Akasema na aya kama hizo ziko nyingi na hadithi zingine ambazo zinaonesha kwamba watu watende matendo watapata pepo. Mfano iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoonesha milango ya pepo, asmaul janna. Tunaamini kwamba milango ya pepo ni minane. Sasa iko hadithi ya Mtume inataja ile milango minane kwamba pako babu swala, kuna mlango ambao ni khasa utapitia wenyewe kwa nasali, na huko mlango wa tatu unaitwa Ar-Rayyan, huyo ni mlango utapitia khasa wenyewe walikuwa wanafunga saumu, aswaimun. Na kuna mlango babu jihad, mlango wa jihadi huko, na pako kuna mlango babu birrul walidain, mlango wa wale ambao walikuwa watiifu kwa wazazi. Allah tujalie miongoni mwa hao. Na kuna mlango babu sadaqat upo. Na kuna maswahaba, Mtume alisema kwenye hadithi, kuna maswahaba wataitwa kwenye milango yote. Maana patakuwa malaika ndogo na kitabu wanaita fulani nani. Maswahaba wakashtuka, wako wenye wataitwa kwenye milango yote, alafu katika kuingia atakuwa na uhuru wa kupita anapotaka. Mtume akamwambia mfano kama Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ataitwa kwenye milango yote. Sisi tunategemea wapi kaka? Na wao wapi mzee? Mbona mnaogopa? Hamtaki pesa? Alhamdulillah rabbil alamin. Kaka, tunategemea wapi? Tunategemea tuite kwenye mlango gani hiyo siku huko mbele? Firdausi sio mlango. Firdausi ni pepo ya juu. Na Allah atujalie tuupate hiyo Firdausi, lakini mlango gani pale tutaitwa pale? Waislamu wengi tusidanganyane. Tunategemea huyo wa kwanza. Huyo wa kwanza anajulikana. Huyo wa kwanza huyo. Na pengine tukikosea hapo sisi tutapatia wapi ya Rabbul Alamin? Babu swala. Ndio maana acheni mchezo na sala. Jitahidi uisali kwa wakati wake, tena kwa jamaa nyuma ya imamu, hasa kwa wanamume. Juu ukikosea hapo kaka, wewe hakuna jihadi utapigana. Kwenye zaka haumo. Kwenye swala pengine unafungaga tu Ramadhani na pengine sita hata ufungi. Ama hiyo birrul walidain, kuwatii wazazi wawili ni siri ya kila mmoja. Ili ujue umepatia ni mpaka pale Allah atakujalia akakupa taufik, mzazi wako akakutangulia kufa na akafa ili hali amekuridhia. Hapo ndio unasema alhamdulillah, hapa nimefaulu. Lakini kwa muda bado uko naye hai, usijipi point. Maana anaweza kuwa alikuridhia mwaka jana na mwaka juzi na jana, leo akawa hakukuridhia kwa sababu labda kuna kile ulimkosea. Maana binadamu tuko ni vigeugeu. Na kwa hiyo hadithi kama hizo ziko nyingi. Sasa tutajibu aje? Aya imesema kwamba hizo pepo mmezipata kutokana na matendo yenu. Hadithi ziko zingine zimethibitisha hayo, lakini hii hapa ukisoma kiuinje inapingana. Sheikh ametusaidia akasema, wakad ujiba biajwiba, wanachuoni walijitahidi waliotutangulia huko wakatupa majibu. Sheikh akasema majibu yalitolewa ni mengi, lakini akrabuha ila sawab, lakini majibu ambayo yeye anatuchagulia sasa kwamba yako karibu sana yaliyopatia, nitaomba mfate kwa makini, maana hapa ndo kuna majibu tumalize ili tuwe sana, alafu kusali mapema. Akrabuha ila sawab anna alba Fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam. Tuchukue hivyo viwili. Kule kwenye hadithi kuna herufi ya ba ya Kiarabu biamali. Mtume anasema wa'lamu, tambueni vyema, annahu lan yanjua ahadun, hato okoka yeyote kati yenu, bi amali, kwa kutumia matendo yake, yani matendo yake itakuwa sababu ya kumwokoa. Hii ba. Na huku kwenye aya Mungu amesema urithumuha bima kuntum ta'malun, kuna ba pia hapo. Akasema shekhe kwamba sahihi ni kwamba hii ba ya kwa hadithi biamali, hatoingia yoyote peponi biamali. Hii mkiarabu nataka ni ba athamaniya, sio ba asababia. Kwa lugha ya Kiswahili kwamba alichokataa Mtume kwenye hadithi kwamba hamtoipata pepo kama thamani ya matendo mliyoyatenda. Sijui kama nimeeleweka eh? Yaani kuna mtu anafikiria kwamba mimi nimesali sana miaka mingi, pepo nitaipata. We na wewe msalaba wako wote, huo msalaba wako wote, hata ikiwa miaka 200 hautoshi thamani ya neema ya jicho limoja aliyokupa Allah kutazama. Hii kuona tu jicho hili, msalaba wako wote, thamani yake haiwezi kulipa hiyo. Na kuna watu hawajui kama macho ni neema, lakini ukishaugua ndio utaelewa vizuri. Kuna mtu anasema kawaida tu tunaona, wala hamtoshi thamani ya wewe kujua kuongea. Kwa hiyo hii inaitwa ni ba athamania, yani mukabil. Kama vile mtu unapoenda kununua kitu, unaenda kununua simu, hii simu ni ngapi? Ni milioni 1. Kwa hiyo hii simu thamani yake ni milioni, nikitoa milioni napewa nini? Simu. Na wewe usijiweki mwakili kwamba Allah walipeni mengi mazuri ya Rabbi, kunyesheni maji katika Firdaus. Usifikiri kwamba matendo yako uliyotenda mema ndio yamekufanya upate pepo kama thamani ya yale matendo. Eske mmeeleweka hapo eh? Naam. Ama kwenye aya wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, hii ba ni ba sababia, na hizo pepo mmezirithi. Allah amesema urithumuha, mmezirithi. Na neno kurithi mkiswahili ni kwamba umepata kile ambacho hakikuwa chako, ndio tafsiri ya kurithi. Yaani hii haikuwa yako, ilikuwa ni ya wengine. Na kwenye hadithi amesema Mtume wetu Muhammad, Mtume amesema kwamba kila binadamu, yani thakalaini, kila binadamu na kila jini Allah amemwandalia sehemu hizo, makaadahu fil janna wa makaadahu fil nar. Kila kiumbe katika hivyo viumbe viwili, binadamu na majini, kila mtu ana sehemu hizo. Yaani wewe hapo na ya kwako motoni amekuandalia, na una ya kwako peponi, na mimi na mwingine yote. Kwa hiyo kuna wale Allah atawajalia wataingia sehemu hii moja, sehemu ya kulia, ashabu yamin. Allah tujalie tu miongoni mwa hao, yaani wataingia peponi tu. Na kuna wale Allah subhanahu wa ta'ala ataingia sehemu hii moja ambayo ni motoni tu, au ni wale makafiri na wanafiki, maana msiwatoi na wanafiki na wenyewe. Mungu amesema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakika wanafiki watakuwa mwisho chini ya moto wa Jahannam na hawatopata kitakachowatoa. Mambo moja. Sasa Allah akitujalia tukawa tumeingia peponi kwa huruma wake, kama alivyosema Mtume, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadli. Allah akitujalia tukaingia peponi kwa huruma wake na fadhila zake, ameshatuingiza. Baada ya kuwa tumeshaingia, kila mmoja na sehemu Mungu amempa. Kuna zile pepo ziko mle ambazo ilikuwa ni ya Firaun, ilikuwa ni ya Karun, ilikuwa ni ya kafiri fulani, ya mnafiki fulani. Itafikia wakati Allah kwa huruma wake atakwambia fulani Hussein, na hiyo chukua, kwa sababu yale matendo mema ulio yatenda. Wa tilka aljannatu urithumuha, nayo rithi na hiyo kutokana na matendo yako mazuri ulitenda duniani. Baada ya kuwa kwanza ulishafanya nini? Ulishaingia kwa huruma wa nani? Wa Allah.
Shakuwa mle ndani, alafu wakati anaujua Mungu atataka atatupa nyongeza, na ile nyongeza itatokana na mengi. Kuna nyongeza watu watapewa kwa dua, atatuombea mtume wetu Muhammad ili tupandishwe daraja. Labda ulikuwa kapepo ka kwanza unapandishwa katano, ulikuwa ya saba unapandishwa labda ya 10, na kuna dua ambazo wataombewa wazazi na watoto wao wachanga waliokufa, alafu hawakupata chance ya kulelewa na wazazi wao. Allah, sikupata bahati ya kumuona mama baba, niletee naye huku, anakuombea unapandishwa. Na kuna dua zingine wataombewa wapenzi kwa wapenzi wao. Ulikuwa unampenda jamaa yako, alikuwa anakupenda, alafu anakukosa kule, pengine uko motoni, anambia ya Rabbi, Mola wangu si fulani, simuoni, simuoni fulani, kama alivyosema Mtume, wa rajulani tahaba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, kwenye ile hadithi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu, wakapendana, kuachana kwao ni kifo cha mmoja wao. Anaambia Mola wangu fulani, ya Rabbi, aina fulani, aina abduka fulani, kama jaa fi alhadith, kama ilivyopokelewa kwenye hadithi, mja wako fulani kwa wapi? Mungu anamwambia huwa fi nar, yuko motoni. Ya Rabbi, Mola wangu, hivi usiniletee naye huko ya Rabbi, kwa huruma wako. Allah anakuonea huruma juu amekupenda, anaambia wale mazabani, mtoeni huyo, mleteni huko. Natolewa na leta. Amesema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, mmoja miongoni mwa wanachuoni wa sunna tegemevu. Ukisoma vitabu vyake, vitabu ya Imam Ibn al-Qayyim bingi, huku kwenye safa ya mwisho huku huwa anaandika, anasema yoyote ambaye amesoma hichi kitabu na amestafidi nacho na kuomba kwa ajili ya Allah, kitokea siku ya Kiyama ukanikosa peponi, usisahau kuniombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anitoe motoni na mimi niingize peponi. Allah, tunakuomba utujalie pepo ya mafikio yetu sote. Hawa ndio walikuwa watu pamoja na mengi mazuri waliyofanya kwenye Uislamu, lakini wanahofia wallahi adhabu yake Mwenyezi Mungu kunako nafsi zao. Kwa hiyo hapa tumepata sababu kwamba hizi aya zinasema urithumuha, hii ni ba sababia, na alichokataa Mtume alikataa ni thamani. Nadhani hapo imeeleweka eh? Alhamdulillahi rabbil alamin. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi baadhi fatawi, katika baadhi ya fatawa alizokuwa na futu akasema, walihadha qala ba'dhum, Sheikh al-Islam akasema, na ndio maana baadhi ya maulama walisema haya yafuatayo. Wallahi, maneno ya busara, maneno ya hikma, maneno ambayo nitakuombeni kwa ajili ya Allah, kwa wale wenye kuweza waweze kuyahifadhi. Akasema hivi, baadhi ya maulama walisema katika vitabu vyao, al-iltifatu ila al-asbab shirkun fi tauhid. Walisema maneno maana. La kwanza akasema, Muislamu yoyote ambaye akili yake itarakiz na kuzingatia kwenye sababu tu bila kumtegemea Mungu, sababu tu, wewe kakalia tu kwamba kama sikutumika sintaishi, nikiacha kazi nitakufa maskini, yaani akili yako ikawa tu hapo ukamsahau Mungu, hii inakuwa ni shirki kwenye tauhidi, kwa sababu kazi ni sababu, lakini mwenye kutoa riziki ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo al-iltifat ila al-asbab shirkun fi tauhid. Maulama wakasema mtu kuzingatia na kutia juhudi kubwa na mategemeo makubwa kunako sababu peke yake, huyo anakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, wa muhul asbab, na mtu akipinga sababu akafuta kabisa, bana akafanye kazi, mimi riziki yangu imeandikwa na sintokufa mpaka nimeikamilisha, hata nikiwa nimelala, kama Mungu ameniandikia itakuja chumbani. Yani akapinga sababu, sifanyi kazi, mimi yangu imeandikwa. Sheikh anasema anna takuna sababan naqsu fil aql. Mtu akipinga kufanya sababu, huyo anakuwa naye akili zake haziko sawa, anakuwa na mapungufu kwenye nini? Kwenye akili. Tatu, wal-i'rad anil asbab bil kulliya, na mtu akipinga sababu moja kwa moja, yani usimtembezei, akubaliana sababu, qadhun fi shar', Huyo anakuwa amepinga na amekuwa ametukana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa ametukana Qur'ani, na anakuwa ametukana sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani imetuamrisha fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mkimaliza kusali sambaeni kwenye mgongo wa ardhi mkafanye kazi ili mpate katika fadhila zake Mungu. Wewe unasema usinitembezee, unakuwa umetukana Qur'ani. Sasa Qur'ani imeamrisha hivyo. Sawa jamani. Wa mujarrad al-asbab, la nne anasema Sheikh, wa mujarrad al-asbab la yujibu usul al-musabbib. Wallah wallahi thumma wallahi, na kukamilika kwa sababu, kwa kuitekeleza sababu, kuitekeleza vizuri ipasavyo, haimaanishi kwamba ndio utapata kile unachotaka. Sijui kama naeleweka hapo. Mfano, umeoa ni sababu, na baada ya kuoa umeoa mwanamke ambaye ni mzima kiafya na wewe ni mzima kiafya, ni sababu, na mmeenda kwa daktari ginekologi mnaita nyinyi, kampima mwanamama akasema huyu yuko sawa, anaweza kanasa mimba, na pengine akawapa na kalenda, hizi tarehe na hizi tarehe msikosi kutenda tendo la ndoa. Baada ya kuwa amekupima na wewe ukaenda na mke wako pia mkatenda tendo la ndoa mwa zile tarehe, haimaanishi kwamba ndio atanasa mimba au inamaanisha atanasa. Si wako watu wanawake na wazai na wanaenda kupimwa kwa mganga na daktari anambia hamna tatizo hata moja, Mungu hajapenda. Kwa hiyo kama alivyosema Sheikh, kukamilika kwa sababu haijamaanisha ndio kupata kile ambacho, kwa sababu kuna nguvu nyingine ambayo inaingia hapo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tumtegemee Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea. Tukifikia hapo ndio tutafaulu duniani na akhera. Na akatoa mifano Sheikh akasema, fa innal matara idha nazala wa badhara alhab, ikiwa mvua itanyesha kisha mtu akapanda mbegu, baada ya kuwa mvua imenyesha mtu akatipua ardhi akapanda mbegu, lam yakun dhalika kafian fi husuli nabatat, hiyo inakuwa haitoshi kwamba eti ni lazima utavuna. Hapana, kama Mungu akutia taufiki na mvua inyeshe na mpande kijambere nkuko muita na mtie angreshi miki, kama Mungu akutia taufiki kaka, hamtavuna. Naam. Kisha akaendelea Sheikh akasema pia, bal la budda min rih mriba biidhnillah, lazima pawe na upepo na nini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ameutuma. Naam. Kwenye nyingine akasema wakadhalika alwalad la yulad bimujarrad inzali almaa fi alfarj, mtoto hapatikaniki kwa kitendo tu cha mzazi wa kiume kumwaga maji ya uzazi ambayo ndio tunaita mani sehemu za siri za mke wake, haijamaanisha kwamba ndio mwanamke atanasa mimba. Na akasema Sheikh hapa, bal kam man anzala wa lam yulad la, na ni wangapi walitenda tendo kama hilo na pamoja na hivyo hawakuzaa, kwa sababu hayo yote yako mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi katika tauhidi tunasema masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, anachotaka Mungu kiwe kinakuwa na asichotaka Mungu kisiwi hakiwi. Na Mungu ndani ya Qur'an ameshahukumu akasema, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka lolote liwepo mpaka atake Allah Mola anayehukumu dunia na viliomo. Allah tunakuomba tuwe miongoni mwa waja wako wale ambao wakiinua mikono ya Rabbi unaonea aibu, unawapa kabla waja kuomba. Mtume kwenye hadithi alisema, inna rabbakum hayyun karimun yastahi min alabdi idha rafa ilayhi yadayhi an yarudahuma sifra, Mola wenu ni mkarimu, amekupeni mengi hamjamuomba, na ana aibu sana Mola wenu, na aibu yake inazidi kwa mja wake pale ambapo utainua mikono yako na muomba. Allah anasikia aibu, umalize dua uteremshe mikono ili hali hajakuitikia. Lakini hiyo sio kwa kila Muislamu, hiyo ni kwa wale ambao tunaita wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu ukiinua tu hivi, Allah anakuonea aibu kwamba umalize dua yako bila kukupa. Tujitahidi sana tutafute ucha Mungu ili tupate malipo mazuri mbele ya Allah. Allah tupokelee ibada zetu.